Wewe ni wa neema Yesu. Baba, hakuna kama wewe Bwana, asubuhi ya leo tunakuabudu Yesu. Father, we give you all the glory, we give you all the honor, Jesus. Lord, yes.
I declare the day of this week and this month shall be a blessing. Shall be a blessing. Shall be a blessing. Abashakata mazokata. Oh, I declare we shall profit. I declare the glory of God. Oh, Basete Pakatiadogo. Oh, ya baby, Kutamana. Come on, somebody declare something over your day. Declare what you want to see over the week in your life. Eba shakata paya. Ola pokia bezeki. Ola, we shall be fruitful. I declare fruitfulness. I declare fruitfulness. I declare protection of God. I declare the lifting of God. I declare the miraculous of God. I declare open doors in the name of Jesus Christ. Yeah, none of the doors shall be closed. Whatever door that need to open, we command to open up. Doors of finance open up. Oh, Makado Zika. Ora Bebia Kudaba. Ora Tesia Katabanga. Yoko Baza. I declare blessing of the Lord over everybody in the house, over everybody in Nyali West. In the mighty name of Jesus Christ, I declare abundance of your portion. I declare open doors. I declare, Lord God Almighty, oh, open heavens. In the name of Jesus Christ, I declare the favor of God. I declare be a season of great miracles. I declare be a season of great lifting. I declare be a week of miracles, signs and wonders. Oh, Lord, I thank you for this time. We give you glory, we give you honor. Divine protection of God. None will mourn. I declare we shall laugh. We shall triumph this week. We shall triumph this month. We shall triumph the second half of the year over the works of your hands. We give you glory. We give you honor. We praise you. Be lifted on high. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Hiyo itakuwa sehemu yako siku ya leo, itakuwa sehemu yako wiki hii, itakuwa sehemu yako huu mwezi. Nasema umeanzisha wiki vizuri, utashinda mambo yote, vita zote utazishinda kwa jina la Yesu. Utakuwa hodari na utatenda mambo makuu. Chochote ambacho utawekeza kufanya utaona matunda. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa, Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together to honor that great grace. We shall forever be grateful to God for a gift of parents. Amen. Na huyo jirani yako ambaye amefika mwenzi, ni mtu wa maana sana mbele za Bwana na kwa ufalme wa mbingu. Asante sana, Bwana akubariki. Wewe ni mtu wa maana sana. I love you so much. Asante kwa wapigie makofi mazuri. Wapendwa wa maana sana wa kimataifa. Amen. Unaweza ukaketi. Hallelujah. Matthew chapter 15 verse 21. Thank you, Lord Jesus. Haya majira utamuona Mungu kwa njia ambayo ni ya kipekee. Matthew chapter 15 verse 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa kuongea kuhusu imani kuu ama imani kubwa, kwa maana imani ni ngao ambayo utatumia kuzima mishale yote ya shetani. Maandiko yanasema tukivaa silaha zote za Mungu, tuvae ngao ya imani ambayo tunaitumia to quench all the fiery darts of the enemy. Kwa hivyo imani ni ngao ama ni silaha ambayo ni defensive ambayo unatumia kunyamazisha ama kuzima mishale ya shetani. Imani pia is a gift of Holy Spirit, a gift of power. Imani pia inaweza isamiti ama ni njia ambayo unatumia, ni currency ambayo unatumia to transact heavenly goods, ama kupokea ama kusemezana na Mungu na uweze kupokea kutoka kwake kupitia ombi. Maandiko inasema chochote ambacho tunafanya, hata wokovu tumepokea kwa neema tumepokea kwa imani kupitia kwa neema. Imani, maandiko inasema bila imani haiwezekani. Nataka uelewe, haisemi ni jambo ngumu. Inasema kabisa haiwezekani tukampendeza Bwana. Kwa hivyo yule ambaye anakuja kwa Bwana lazima akuwe na imani. Yule ambaye ni mlokole lazima akuwe na imani, na ile imani yake inafaa iwe thabiti, iwe imani ambayo ni thabiti kwa kile ambacho unaamini na wewe unakiamini kwa ukweli na unakijua vizuri jinsi unakiamini. Haufai kuwa na imani ya makosa. Shida kubwa ambayo tuko nayo duniani ni kwamba watu wanaamini kitu ambacho si kweli, ama unaamini ukweli nusu, na hiyo inakuwa ni heresy kubwa. Imagine kile umeamini huwa kina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako. Na kwa hivyo kama mtu ameamini kitu cha makosa, yale matokeo atapata itakuwa ni ya makosa. Ndio maana unafaa uwe ule kile unaamini uwe umekiamini vizuri na unakijua kweli na kikufanyie kazi. Ndio hiyo imani ikuwe thabiti. Na so na illustrate siku ingine. Suppose kile unaamini upate ni cha makosa, you need kurekebisha haraka sana. Sababu kama mtu ameamini kitu ambacho si cha kweli, anaweza akakaa mahali pamoja maisha yote na asiweze kufika hatua ya mbele. Na hiyo ndio inasumbua watu wengi wa dini. Anasema mimi niko sawa, nimezaliwa hapa. Na anakaa pale akiwa ako sawa, lakini hayuko sawa. Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanatuambia Yesu akatoka pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Akatoka sehemu ya Wayahudi na akaenda kwa mataifa. Akaenda kwa watu ambao, Luke chapter 4 ambayo tulisoma jana, maandiko yanasema kulikuwa na wajane wengi, lakini ni mmoja tu Eliya alitumwa kwa mmoja ambaye ni yule wa Zarephath. Na inasema kulikuwa na wengi ambao walikuwa na ukoma, lakini mmoja ndiye aliponywa ambaye alitoka mbali. Kwa hivyo wale ambao wako na the real thing hawakuona. Wale ambao they are ndio wako na ile potential wanafaa wapokee, hawakufunguka macho wakaona. Na huyu Yesu naye ametoka akaenda kwa mataifa pia. Na alipofika kwa mataifa, watu ambao ni wa Sidoni si Wayahudi, watu ambao ni wa Tiro si Wayahudi, ni watu ambao ni mataifa wa mjini. Lakini alipofika pale kukawa na mama mmoja akatambua mwana wa Daudi amefika, akatambua Bwana amefika na binti yangu yuko hali mbaya, akajua hii ni opportunity sitaikosa. Sijui huyu binti alikuwa ameteswa siku ngapi na mapepo, Sijui alikuwa amekaa miaka ngapi akiwa tormented. Sijui hii pepo ilikuwa inakuja wakati fulani vipi, sijui. Lakini wakati Yesu amefika, mama akatambua binti yangu iko hali mbaya na msaada uko karibu. Naomba haya majira utatambua kwamba Bwana yuko karibu na wewe na utamwengage na hali yako na ataingia na ataitatua. Kwa hivyo alipojua hivyo akamwendea Yesu na akamwambia Yesu, akamwambia tazama, maandiko yanasema huyo mwanamke alikuwa ni Mkananayo, alikuwa ni mtu amujui mtaifa. Akamwambia Yesu, nirehemu. Akamwambia nionee rehema. Nilikwambia rehema mercy prevails over judgment. Ama rehema zinavuka mipaka ama zinashinda hukumu. Ni kweli binti yangu pengine amehukumiwa kukaa kwa torment. Pengine kuna mambo tulifanya na tunastahili kuhukumiwa hivi. Pengine kuna madhabahu ambayo yaliinuliwa na wengine hatujui na yamemfanya akae haya maisha. Pengine kuna mlango ulifunguka na umemfanya akuwe tormented. Lakini Bwana uturehemu, unirehemu binti yangu apone. Hiyo ndio ilikuwa ya maombi. Wakati hata ukiwa you don't deserve, hauna haki ya kupokea kitu, lakini unaweza ukapokea by the reason of mercy. Ni kweli nimekosa, lakini sifai kukaa hivi. Bwana ni rehemu. Bwana atakusikia na atakutendea. Ni kweli niko kwa hii hali na ni mistake yangu, nifanyaje? Bwana ni rehemu. Bwana hatakuacha, atakusaidia. Yaani wakati umesema mercy, unaweza ukanyimwa kitu kingine, but you cannot be denied mercy. The realm of the spirit, if you are genuine, haikubali ukatae kuonewa rehema. Haleluya. Unaweza ukaenda ukaomba msamaha hata umekosea pastor wako to an extent, na akakwambia enda, lakini kuna kitu unaweza ukaenda ukamwambia mercy, you cannot be denied. Amen. Ulimwengu haukubali wa roho unyimwe the mercy. Kwa hivyo huyu mama akaenda akiwa anajua ile maombi naomba ni rehemu Bwana. No wonder Bartimaeus anasema Bwana unirehemu, hii hali niko ni rehema ninahitaji. Nasema ile hali huko ambayo haujui vile utatoka, rehema zitakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo akamwambia Bwana unirehemu, na Yesu akanyamaza. Naongea kuhusu kukaa na imani kubwa, imani ambayo inakaa ndani yako inafaa iwe thabiti, iwe imani supu, kwamba kile naomba lazima nipokee, kile naendea mbele za Bwana lazima nipokee, nipokee ama nipokee, hakuna option ya pili. Kwa hivyo huyu mama akaenda na option moja, binti yangu lazima apone. Na kwa hivyo wakati amemwambia Bwana unirehemu, Yesu akanyamaza. Yesu akanyamaza. Anamwambia, have mercy on me, O Lord, Son of David. Alafu why? Anaanza kuelezea why. My daughter is grievously vexed by the devil. He is grievous vexed. Kwamba ako tormented. Binti yangu yuko amepagawa sana na pepo, unirehemu. Na Yesu akanyamaza. Hiyo petition iko clear, lakini Yesu akanyamaza. Aliponyamaza, maandiko inasema he answered her not a word. Hakumjibu hata neno lolote. Hata kama mama ameitana kwa bidii, Yesu akanyamaza. Na mitume wake wakamwambia, akasema hivi, and his disciples came and besought him saying, send her away. Wakamwambia, acha aende, acha atuondokee, acha afukuzwe, anatupigia kelele. Yaani maombi ya mama ni kelele kwa wengine. Kilio cha mama kimekuwa kelele kwa wengine. Na wakasema kwa sauti akisikia, hawaongei kwa siri. Na huyu mama aliposikia akasema siwezi kawa intimidated. Akaendelea kumwambia Yesu, Bwana unirehemu. Akaendelea kupetition the case. Hawa ambao ni wakazi wa karibu na Yesu wanasema anatupigia kelele, acha tumfukuze, acha aende. Anasema wala yeye hakujibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana atupigia kelele nyuma yetu. Hatutaki kelele nyuma yetu, mwache aende zake. Lakini wakati anasema hivyo, huyu mama anaendelea kuomba, anaendelea kumwambia Yesu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu, binti yangu amepagawa na pepo na yuko hali mbaya. Wakati anasema hivyo, Yesu amenyamaza, si ya kwamba asikii, si kwamba asikii. Lakini wakati wanafunzi wanasema afukuzwe, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo akamjibu huyu mama akamwambia, sikutumwa kwako, nimetumwa kwa Israeli, nimetumwa kwa nyumba ya Israeli. Ayayayaya. Eliya hakutumwa kwa wajane wote, ametumwa kwa yule mmoja. Kwa hivyo Yesu anajaribu kumwambia hivyo kwa lugha nyingine kwamba hata mimi sikutumwa kwako, niko lakini nimetumwa kwa nyumba ya Israeli. Lakini yule mama akasema, hapana, ninajua uko na msaada wako, najua ukinisaidia hakuna kitu itaharibika, najua ukiponya binti yangu hakuna kitu itaharibika, Bwana ni rehemu. Na akamwambia hivi, verse 25, akanja wakati alimwambia hivyo, akanja akamsujudia, akamwabudu, akamsujudia akimwambia, Bwana nisaidie. Ni kweli hujatumwa ila kwa nyumba ya Israeli, lakini nisaidie Bwana. Ameenda to an extent ya kumwambia nisaidie. I want to say something. Wakati maandiko yanasema hakutumwa kwa wote ila Eliya hakutumwa kwa wote ila kwa yule mjane, haimaanishi kwamba wengine hawakuwa na opportunity. Yesu anamwambia huyu binti, hata mimi sikutumwa kwenu, nimetumwa kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Lakini huyu mama ni lazima asababishe muujiza wake kwa imani yake. Ni lazima apush, akigive up ni hivyo. Lakini bado anafaa apokee, akona lazima apokee kwa bidii. Kwa hivyo akamsujudia. Wakati Yesu amefunga hiyo chapter, amemwambia sikutumwa kwako, akaenda to an extent akamwabudu. Hebu nikuulize kwa swali, nini inaweza ikafanyika kwako wakati umemuomba Bwana jambo, umemuomba Bwana akuponye, umemuomba Bwana akusaidie, na Mungu anakuambia hapana, sitakusaidia. Umeombea hali, Bwana niondoe kwa hii hali ya umasikini, Bwana niponye na ugonjwa. Mungu anakuambia sitakuponya, ama ananyamaza. Unaomba na kufunga, unatia bidii, lakini hakuna jibu unapata kutoka kwa mbingu. Kile unahitaji kwenda extend, anza kumwabudu Bwana, mwambie Bwana asante hata kwa hii hali. Asante kwa sababu ninatoka. Asante kwa maana unajua ushindi wangu uko kwako. Asante kwa maana unajua sina mwingine wa kumtazama. Sema amen. Kwa hivyo huyu mama wakati ameambiwa sina msaada wako, sikutumwa kwako, akaenda akamwabudu, akasujudu mbele za Bwana, akamwambia Bwana nisaidie. Yesu akaongea tena, akasema, akamwambia, akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapea mbwa. Akamwambia hii uponyaji ni chakula cha watoto wa Israeli na si vizuri nikipee mbwa. Sasa nikuelezee kitu. Huo wakati watu ambao si Wayahudi walikuwa wanafananishwa na mbwa. Walikuwa Wayahudi wanawaita mbwa openly, kama vile unaitwa kafiri na you can do nothing about it. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, kama ni sahihi, angemwambia chakula cha watoto si vizuri kuwapea makafiri, kama angekuwa kwa hiyo imani nyingine. Na so akamwambia si vizuri kukipea chakula cha watoto mbwa. Huyu ni Yesu anaongea hivyo. Huyu ni Yesu yule alisema njooni kwangu nyinyi wote. Huyu ni Yesu yule ambaye anasema kwamba Bwana amenitia mafuta. Isaiah ama Luke chapter 4 verse 18. 8. Oh. Ili nihubiri injili kwa masikini. Lakini amesema si kutumwa kwa wote. Na sasa huyu mama akaenda to an extent. Akajua huyu ameniita mbwa, lakini huyu mbwa naye ni mbwa ako na imani. Akamwambia hata mbwa wanakula makombo ambao wanaanguka kwa meza ya bwana wao. Kwa hivyo tuko verse 17, nasema akasema ndio Bwana. Huyu ni mama anamwambia ndio Yesu, ndio Bwana, ndio ninakubaliana na wewe, si vyema kuwapea mbwa. Ndio nakubali mimi ni mbwa, lakini naomba kwamba hata kama si vyema, hata mbwa anakula makombo ambayo yanaanguka kwa meza yaangukayo mezani pa bwana zao. Yesu akaangalia akasema, huyu mama nimenyamaza, ameniongelesha mpaka nikaongea. Nilipomjibu bado arudi. Nilipomwita mbwa badala akasirike na ende zake. Nilipomwambia si vyema, nilipomwambia si kutumwa kwake, amekuja zaidi kwa kuniabudu, kwa kuniheshimu, kunionyesha ona. Nilipomwita mbwa hajakasirika, hajavunjika moyo, akajua huyu ni candidate wa muujiza, huyu ana qualify kupokea muujiza, hata kama sitaki nitamfanyia. Sema amen. Luke chapter 18, maandiko nasema kulikuwa na mama mjane ambaye alikuwa anaenda kila wakati. Anasema men ought always to pray, not give up. Kwamba kulikuwa watu wanafaa waombe kila wakati na pasipo kukoma. Na anasema kuna huyu mama alikuwa anaenda kila siku, anabisha, anataka haki yake, alikuwa mjane. Lakini huyo kadhi alikuwa ni muovu na angempa haki, kwa maana alikuwa mchi Mungu na ogopi mtu yeyote. Lakini sababu yule mama alikuwa consistent, anafukuzwa leo, kesho anarudi, ana lazima apokee haki yake. Sikia, wale ambao wanapokea ni wale ambao wana imani kwamba ni lazima nipokee. Imani haijui kurudi nyuma, na kuombea kwamba imani yako itakuwa ni lazima nishinde na ni lazima nishinde na ni lazima, hakuna option ya pili. Nilisikia wapiganaji wengine walipovuka wakaenda vitani, yule bwana alivunjavunja ile merikebu iliwavukisha, the bridge, ili wajue hizi vita ni tupigane tushinde ama tuangamie. Ili wakipigana vita wajue hakuna namna ya kurudi. Ile merikebu ama ile dau ama ile bridge ingeturukisha, wale wanapigana wajue ni mind haiko. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ni kuangamia, ni kushinda ama kuangamia. Hiyo ndio imani tunafaa kuwa nayo, kwamba hizi vita ni lazima nishinde na nishinde, hakuna option nyingine. Kwa sababu ile option nyingine ni nishindwe, na hakuna option ya kushindwa ulimwengu wa rohoni. Shetani akikushinda kamoja ni maisha yote, na ile maisha huko na maisha mbili. Kwa hivyo lazima upambane kwa vyovyote vile ushinde vita zako. Sema amen. Lazima ushindane, upambane imani yako, kwa maana ile imani Bwana ametupea si ya kushindwa. Huyu mama akajua binti yangu kwa vyovyote vile, kama nitatukanwa nitaitwa mbwa, lakini binti yangu apone ni sawa. Nimekuja kusema kama watu watakutukana wakuita mama kanisa, lakini jamii yako ipone ni sawa. Kama watakuintimidate waseme unaenda kanisani kila siku ni sawa. Acha nikwambie jambo, nikifanya masters kuna wale colleagues walikuwa wananiuliza, wewe si pastor eh? Na sasa hizi unafanya za nini? Wakati mwingine wanaona na kaa usingizi usingizi, nilikuwa na kesha sana. Niambia kwa unakesha kila wakati, nawaambia yeye tu. Na nikawa wakati mwingine nataka kuintimidate, lakini nikajua hapana. Sitakuwa intimidated. Hautadunishwa na mtu hata kama ni nani. Sema amen. Hautadunishwa kuhusu imani yako, sababu ushindi wako uko pale. Hiyo ndio ngome yako, ndio stronghold Hata kama ni nani, tangaza msimamo. Umwambie mimi ni wale wa kuomba. Ninaamini na Bwana anaweza. Na umwambie ungependa nikuombee. Mwambie hapana, natamani. Kutoka pale ataanza kukuogopa. Ataanza kukupea heshima yako. Lakini akikwambia hivyo ni kama unaanza kuintimidated. Unajua hata mimi nilikuwa karibu kuintimidated. Lakini nikajua mimi ndio niko na the real deal. Mimi ndio niko na Mungu ambaye wanahitaji. Na kwa hivyo hata wewe utajua hivyo na utatangaza kwamba uko na Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Na unawaambia ningependa to test, to demonstrate kwa hii hali yako ambayo inakusumbua. Niambie jambo moja ambao umeamini Mungu tu ni kuombea uone vile Mungu atatenda. Na Mungu wako ataonekana. Imani, wakati umeomba na mbingu imenyamaza, haimaanishi Mungu hajasikia. Yesu amesikia na amenyamaza. Anataka aone imani yako kama bado inatosha. Wakati amejibu na ile majibu umeombea jambo na ile mjibu unapata inakaa kama opposite. Umeombea breakthrough na umefunga, ukimaliza kile ulikuwa unaombea, the matter inakaa ndio kama inakuwa wazi, uko kwa mahali pa sawa. Nasema hiyo ndio njia ya sawa, uko karibu kuona upendo wa ajabu. Wakati Yesu ameomba, mama amesujudu, ameworship. Mama hata nafikiri alitoa sadaka. Yesu anamuita Mungu wa sasa huo wakati. At that point umefunga, umeomba, umetoa sadaka, umetoa seed. Mambo inakaa kama ndio iko wazi. Nasema muujiza mkuu uko karibu, uko mahali pa sawa, push on. Usikate tamaa. Ni hatua moja tu na utaona ushindi wa ajabu. Aliposema hivyo, huyo mama akamwambia hapana. Hata hivyo, hata mimi ni lazima, hata ukiniita mbwa. Yesu akabadilisha nia, akajua huyu imani yake iko sawa. Akamwambia itendeke kulingana na imani yako, na binti yake akapona. Nimekuja kusema haya majira binti yako atapona. Sijui binti yako ni nini, pengine ni hiyo jamii, pengine ni hiyo kazi, lakini itapona kupitia kwa imani yako. Utailingana na imani yako mpaka Bwana atende jambo. Mahali amenyamaza muda wa kwanza, mahali amenyamaza miezi ya kwanza ya sita, haya majira ya pili kutakuwa na jibu, na itakuwa ni jibu ya imani. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukaingililie hali yako na nikapate kuona ushindi wa ajabu, ukanisaidie nikathibitike kwa imani. Haya majira, juma hii, siku hii ya leo na huu mwezi wa saba na majira ya pili ya 2025, nikapokea muujiza wa ajabu. Kila mlango wa kufunguka ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante sana. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri za kumwambia Bwana, hii ni sadaka ya ibada. Hii wiki, hii siku ya leo nikatembea kwa mbingu zilizofunguka. In the name of Jesus Christ. Kama unalipa na M-Pesa 99, PayBill 99 1070, account to A NYALI West. Alafu tuna prepare fungu letu la 10, tutaleta hapa mbele special seed. Take the best offering you have. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa wema wako, tukuka na uinuliwe. Matoleo yetu Bwana yakakubalike mbele zako na ukabariki kila mmoja wetu. Naomba hatima zikabalike, biashara leo zikaone upenyo wa ajabu. Naomba haya majira ya pili Bwana, tutaimba wimbo mpya na tutaitwa kwa jina ambao utatupea ambao ni mbarikiwa. Tukuka na uinuliwe, bariki kila mmoja kwa nyumba yako, bariki kila mtu pasiwe ambaye atapungukiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen and amen. Tolee Bwana, naye Bwana akubariki. Kama uko na fungu la 10 special seed utaleta. Siri moja, Morning Glory huko na siri kubwa. Naomba keep that fire burning. Na kila wakati ukija unaomba, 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 unajua nimekuja kulipa gharama na unailipa ya maombi kweli, na utaona vile mambo yatabadilika kwa maisha yako. Amen.
So vile tumeanza hii wiki, tutaendelea kuwa strong and strong in Jesus name. Tusimame kwa miguu yetu. Jambo moja, kuwa unamwamini Mungu kila wakati. Ukija ukimaliza kuomba, unakuwa na sadaka, unaiongelesha, unamwambia hii sadaka ikaninenee mema, ikanifungulie milango siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Kila mmoja wetu akitembea akatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi. Naomba neema wafanya kazi kwa hii nyumba ikatufanyie kazi siku ya leo, na malaika ulinzi akatulinde tukitoka nje na tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Kuwa na siku njema ya baraka. Tuko na lanjao hapa pia.